Sisi kama wachambuzi wa mambo ya kisiasa na mambo ya kijamii tumeona kwamba kwa hili ambalo kuwa liko wakati huu tusinyamaze, kwa sababu pamoja na jitihada yote kwamba kuna mfumo wa vyama vingi, kuna vyama tofauti tofauti, lakini viashiria vyovyote ambavyo kuwa vinaweza vikahatarisha umoja wetu, vinaweza vikahatarisha amani yetu, vinaweza vikahatarisha ustaarabu wetu, hata kama ni kwa chama chingine, lazima na mimi nitoe kauli yangu au na sisi tutoe kauli zetu kuitahadharisha Tanzania na kuwatahadharisha Watanzania wale ambao kuwa uhuru wa kutoa maoni yani umepitiliza mipaka, kuitaarifu serikali au kuzungumza mwelekeo wetu, ili na sisi kama itakuja tokezea kuwe na athari ya swala hilo, tutasema sisi tulizungumza juu ya swala hili kwamba mwelekeo unaokwenda sio mzuri. Sisi hatukatai watu kutoa maoni, lakini sisi tutamtetea Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa sababu naona mmeanza kuvuka mipaka, kuzungumza maneno ambayo kwa hayastahiki. Sisi Wazanzibari tumekuwa wavumilivu kwa muda mrefu ndani ya muungano, kwa sababu tunajua muungano ni jambo moja muhimu katika taifa. Leo Ulaya matajiri wanaungana kupambana na maskini, si maskini tuendelee kufarikiana, matokeo yake tuendelee kupigana. Hilo hatukubaliani nalo. Lakini leo ikiwa mama alichokifanya kizuri, ina maana mnahitaji mtu awaletee mabaya? Kila kitu kinachoonekana kwa kweli kinajieleza wenyewe. Ukiangalia, narudia tena maneno yangu, ukiangalia masuala ya elimu, ukiangalia miradi yote mikubwa iliyoachwa na John Pombe Magufuli, kaiendeleza na kaendeleza zaidi, na bado mipango ni mizuri zaidi, na kesho tu anaenda kuzindua treni ambayo kuwa itakuwa inasafirisha mizigo, treni ambayo kuwa inaenda kwa kasi. Ni wajibu wetu wa Tanzania kukumbuka tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. John Pombe Magufuli alizungumza maneno haya na nukuu, wakati mimi natafuta mgombea mwenza nilimpendekeza, nipeleka majina mawili, la Mama Samia na la Dr. Hussein. Majina haya hayakupendekezwa na Wazanzibari, aliyependekeza ni John Pombe Magufuli kwa mujibu wa katiba yetu kwamba mgombea urais akitokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akitokea Tanzania bara, mgombea mwenza anatokea Zanzibar, ili kuhuisha muungano wetu. Kila mmoja aone kwamba nikipiga kura napigia kura Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ikiwa mgombea urais ndani ya CCM alishapitishwa, ni haki yao, lakini leo kama mnajadili masuala ya CCM, jadilini masuala ya CCM, msimjadili mtu, kwa sababu maamuzi hayakutolewa na Mama Samia kwamba yeye aendelee kuwa mgombea urais wa Muungano, wala hayakutolewa na Dr. Hussein kwamba yeye aendelee kuwa rais, kwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Ni maamuzi ya kikao cha Chama cha Mapinduzi. Tutautetea muungano kwa sababu twajua muungano ndio msingi wa mafanikio katika taifa letu, kwa sababu ukiangalia muungano umeasisiwa mwaka 64, ni miaka mitatu tu serikali ya Tanganyika ilidumu. Kwa hivyo miaka yote 60 na ngapi tulionayo, vijana wamezaliwa katika muungano. Kwa hivyo leo unapokuwa na tamaa kwamba labda tuvunje muungano, lakini mnapokaa mkamzungumza Samia, sijui kauza bandari, kauza wapi na wapi. Kuna tabia ya watu wanapokuwa na kitu wanaona hakina thamani mpaka kiwatoke ndio watajua. Na leo wako watu ndani ya CCM hawajaiona thamani ya CCM, wanafikiria wakienda nje watafanikiwa vizuri zaidi, jambo ambalo kuwa sio kweli. Umepata nafasi itumie vizuri, lakini umekosa, unatakiwa usubiri, itafika wakati unaweza ukapata nafasi kama hiyo ambayo kwa unaitegemea. Na kwa bahati mambo hayo yamejitokeza kwa viongozi wengi tu. Mara nyingi zinapotokea chaguzi kama hivi, kunakuwa na kauli tofauti za makundi ambayo kwa kila mmoja anataka mgombea wake aweze kupita. Watanzania tunawaambia uchaguzi ni mambo ya kawaida katika taifa letu, lakini kwa kweli ni bora iwe hakuna uchaguzi, lakini kuweza kudumu na amani yetu tulionayo, umoja wetu ambao kwa umejengwa kwa gharama kubwa na mshikamano wetu. Kwa hivyo sio kama nazungumza hivi kwamba ni mpenzi mkubwa wa CCM. Mimi si mwanachama wa CCM.
Mimi ni mwanachama wa ADA TADEA na ni kiongozi ndani ya ADA TADEA, ni makamu mwenyekiti wa chama cha ADA TADEA. Lakini unapozungumza jambo lolote ambalo kuwa linaweza likaleta athari juu ya muungano wetu, linaweza likaleta athari juu ya umoja wetu, kwa kweli tunaacha tofauti ya vyama vyetu, tunaangalia thamani ya Tanzania namna ambavyo kuwa imejengeka, na thamani yetu imejengeka kutokana na umoja wetu, kutokana na amani yetu na ushirikiano katika mambo yetu. Tunaungana na Watanzania wote ambao kuwa wanataka amani iendelee, wanataka muungano wetu uendelee, wanataka umoja wetu uimarike. Lakini hatuungani na Mtanzania yoyote ambaye kuwa lengo lake ni kusababisha vurugu katika taifa letu, lakini kusababisha mipasuko iliyokuwa haiwezi kuleta tija.